Naibu Rais William Ruto leo hii alifululiza katika kanisa la AIC Ziwani akiandamana na wabunge wasiopungua 15 pamoja na gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, ambako askofu mpya alikuwa akisherehekewa. Huku akionekana kujiepusha na siasa, naibu rais aliwahimiza viongozi kote nchini kujiepusha na siasa za mamlaka na badala yake kuwashughulikia wananchi ambao alidai wengi wao ni walalahoi wasiokuwa na kazi.
Na asilimia kubwa ya Wakenya ni hii Hustler Nation. Sasa tukubaliane ya kwamba ile priority ambayo tutaweka katika vile serikali na mambo ya Kenya itaendeshwa italingana na mahitaji ya wale ambao hawana kazi.
Wakati huo huo, gavana Makueni Profesa Kivutha Kibwana alionekana kuegemea upande wa naibu rais akisema kuwa alikuwa tayari kufanya kazi naye kwa minajili ya kuleta umoja wa taifa. Siku za majuzi, Kivutha Kibwana alitangaza azma yake ya kuwania urais.
Any politician who calls me so that we can talk for our country, I will want to do that.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ambaye aliandamana na naibu rais, alijitokeza kwa mara ya kwanza mbele ya umma baada ya kuugua virusi vya korona. Baada ya ibada, naibu rais na kikosi chake walifululiza moja kwa moja hadi mitaa katika jiji na kuwahutubia maelfu ya wananchi, akionekana kupiga vita mchakato wa BBI wa kubadilisha katiba.
Kabla hatujazungumza mambo ya mamlaka na vyeo, lazima tuongee vile hasla atapata chakula kwa meza, vile biashara ndogo ndogo zitaendelea mbele.
Pia alionekana kupigia umaarufu wa sahihi ya siasa zake, yani Hustler Nation, akisema kuwa wananchi wengi ni wenye mapato ya chini na kuwa hao ndio wenye usemi mkubwa wa siasa za mwaka 2022. Giverson Maina, K24 Wikendi.